Yes, karibu tena na ninazo zile habari visa ambazo ninakukusanyia hapa kwa lengo la kukupatia kujionea jinsi ambavyo mambo yanaendelea huku duniani. Na leo niko hapa Vido Vidox, niko na Edwin TZD kwa ajili ya kukupasha kuhusiana na hizi habari ambazo zimetokea ndani ya East Africa, na hizi zimetokea upande wa kule Kenya, ambazo zinahusiana na jamaa aliyeiba ng'ombe wa jirani na kumchinja na kuficha nyama chumbani. Lakini pia nyingine ambayo nitakufahamisha siku ya leo ni kuhusiana na mama pamoja na mtoto wake wa kike walioamua kuzua kisanga huko Mombasa baada ya kugundua wameshare mwanaume mmoja, yani sponsor mmoja, mwanaume ambaye alikuwa akiwahudumia wote wawili. Nikianza na hii ambayo imeripotiwa sana kutokea huko ya jamaa aliyeiba ng'ombe wa jirani na kumchinja kisha kuficha nyama chumbani. Taarifa inaeleza hivi: maafisa wa polisi kituo cha Kiayenga eneo bunge la Shinyalu kaunti ya Kakamega wanamzuilia jamaa mmoja aliyefumaniwa na wakazi akiwa na ng'ombe wa wizi chumbani kwake. Imeripotiwa kuwa jamaa huyu anaitwa Patrick Milimu mwenye umri wa miaka 40 ambaye ni mkazi wa mtaa wa Ilesi alimuibia mfugo huo usiku wa manane kabla ya kufumaniwa na akamchinja ndani ya chumba chake cha kulala. Kulingana na Silvanosa Luis ambaye ni mmiliki wa ng'ombe huyo au mfugo huyo, yeye aliweza kusema kwamba alishtuka kumkosa mfugo wake zizini, huku juhudi za kumsaka zikikosa kuzaa matunda, ambapo ilibidi afuatilie kwa ukaribu na kujua ni nani amelifanya tukio hilo. Sasa nikinukuu alichokisema, alisema alikuwa mjamzito, nilimkosa zizini nilipoenda kumjulia hali mwendo wa saa 10 hivi na moja za asubuhi. Hilo alisema Alusiola. Akaendelea kusema kwamba baada ya juhudi zake kugonga mwamba, alipigiwa simu na mzee wa kijiji wa eneo hilo aliyemwarifu kuhusu kupatikana kwa mabaki ya mfugo ndani ya chumba kimoja cha mkazi, na alipoenda kuthibitisha alipata ni mfugo wake. Kweli kwa kuona kamba na ngozi nilithibitisha ni ng'ombe wangu, nyama yake ilikuwa imefungwa kwa kamba chumbani humo, aliongezea jamaa huyo. Lakini pia Alusosa aliitaka wizara husika kumchukulia hatua mshukiwa huyo, tena hatua kali za kisheria na kuhakikisha anapata haki, kwani alikuwa akimtegemea mfugo huyo kuweza kujiendeleza kimaisha. Lakini pia taarifa za kuthibitishwa kukamatwa kwa mshukiwa huyo, naibu chifu wa Shirele Abi Finance Astanza amemtaja mshukiwa huyo kuwa miongoni mwa genge la wahalifu ambao wamekuwa wakihangaisha sana wakazi wa eneo hilo. Aidha, Astaza pia ameonyeshea kidole cha lawama maafisa wa polisi eneo hilo kwa kile kilichodaiwa kuwa upotevu kazini kwa kila mara wanapoadhibiwa washukiwa hao, hao huachiwa kwa njia zisizoeleweka. Hiyo ni moja ya kisa kutokea huko nchini Kenya kihusiana na jamaa ambaye aliamua kuiba ng'ombe na kwenda kuficha nyama chumbani, yani akamchinjia chumbani na akaficha nyama. Ni habari visa nyingine ambayo ninayo ni hii ya mama na bintie walioamua kuzua kisanga huko Mombasa baada ya kugundua kwamba wana sponsor mmoja. Taarifa imeelezwa kwamba mama na mwanaye walizua kisanga eneo la Majengo, eneo bunge la Mbita, baada ya kubaini kuwa walikuwa wakigawa asali, yani utamu, kwa mwanaume mmoja. Binti huyo ambaye alifahamika kwa jina la Miriam Mora mwenye umri wa miaka 24 alikabiliana na mamake mwenye umri wa miaka 52 Ijumaa ya Mei 15 asubuhi kwa madai ya kuwa amekuwa akishiriki mapenzi na mwanaume wake. Kutokana na taarifa ambayo imeelezwa kuwa wawili hao walianza ugomvi baada ya binti huyo kugundua kuwa mamake alikuwa akipokea fedha kutoka kwa mwanaume huyo. Nikinukuu taarifa ambayo imetolewa na mkazi wa hapo au jirani wa eneo hilo, alisema hivi: alisema kuwa wiki mbili zimepita bila yeye kupokea chochote, na alishangaa kugundua kuwa mama yake ndiye amekuwa akifaidika. Huyo mkazi au jirani aliweza kusema hivyo. Lakini pia msichana huyo alitumia vifaa butu ukiwapo mwiko ule kuweza kumshambulia mama yake huku akimpiga kama mtu ambaye alikuwa akitafuna karanga ambazo zilikuwa zinatoka mfukoni. Yani alikuwa anampiga mama yake kama kitu cha kawaida tu. Mama huyo alijeruhiwa vibaya kwenye shambulizi hilo kabla ya kuokolewa na wakazi. Lakini pia wakazi walifanikiwa kumfikisha hospitali moja eneo hilo alipotibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Yes, hizi ni habari visa kutoka kwangu. Mimi naitwa Vido Vidox, na hizi ambazo nimekukusanyia hapa zinatokea +254 kule Kenya.